Kwanza hii ni salamu kwa wanayanga wote. Tunaelekea mwaka mpya, kwa hiyo tunawaambia tarehe 31 washangilie mwaka mpya kwa amani, kwa maana timu yao imeweza kuwapa ushindi. Lakini vile vile tunatuma salamu kwa Simba.
Kwa mkia sio Simba.
Hiki ndo kifo chao, umenielewa eh? Yanga ya msimu uliopita waliiwini kwa sababu ilikuwa inategemea striker mmoja, lakini msimu huu ni tofauti. Mtu yoyote anakushona, umenielewa eh? Akikukosa Tariq Sefu atakushona Molinga, akikukosa Molinga atakushona Ditram Nchimbi, akikukosa Nchimbi atakushona Sibomana.
Ditra Mchimbi.
Kwa hiyo sisi tuna watu ambao pale mbele kila mmoja anatamani kuishona Simba. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba kama kuna shabiki ambaye anajua yeye atakuja na matokeo uwanjani, ni afadhali akatazama hii mechi kwenye TV. Akija uwanjani na ana pressure na vidonda vya tumbo, haki ya Mungu nakwambia tutamuokota hapa. Na ole wao wang'oe viti msimu huu.
Viti jamani, viti.
Ole wenu Simba, mng'oe viti, tutawashona.
Wewe.
Watalipa.
Na tunawatangazia rasmi, tunawatangazia rasmi Simba tumeanzisha kampeni ya Popobawa.
Watalipa kila mmoja mmoja na wazazi wao. Viti.
Tutawashona kama Popobawa anavyofanya.
Kampeni
Ndio.
Maana yake akikupiga mara ya kwanza, usiposema tunakurudia.
Asipotangaza anakurudia mara ya pili.
Kwa hiyo Popobawa asipokupiga mara ya kwanza tunakurudia tena.
Anakurudia kwa mara ya pili.
kama hujatangaza
Kwa hiyo tunawaambia kabisa Simba tarehe 4 kama hawawezi kutazama mpira kwenye TV basi walale, lakini wakija hapa uwanjani wamekwisha, tunawashona hapa. Tariq Sefu akuache, akuache Molinga, akuache Sibomana, Mapinduzi Balama. Bwana wewe, acheni nyinyi bwana. Zamani walikuwa wanatutesa kwa sababu ya kiungo, tumeleta kiungo mnyumbulifu Haruna Niyonzima, wanatokea wapi jamani?
badala
Mbuli Twitter yupo?
Miutite yupo.
Pesa ipo. Mimi nasema mechi ya tarehe 4 nitaleta magunia 5 ya mpunga, kila gunia moja ni goli moja. Kwa hiyo nina uhakika goli 5 hazitapungua, nitawapa wachezaji gunia 5. Sisi hatuwezi kula chipsi, sisi sio watoto wa Kinondoni. Umeelewa? Chipsi wanakula Simba huko. Sisi watoto wa Kinondoni sisi.
Menina, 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 Menina.
Watuletea chipsi. Sisi tuna pesa. Hapa kaoga Tariq Sefu pesa au nyie mjaona? Tumempa pesa hapa. Umeelewa?
Mapesa.
Mimi nimetoa 100,000, Frank katoa 70,000, Daudi katoa 80,000. Wakati wa VIPB wote hapa tuna pesa. Sasa Simba atatuambia nini sisi?
Sasa tukale chips sisi.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia, Aizo angetuambia hivi, Yanga akishinda tarehe 4 basi hapo Upanga anapopasema tukute wake tukawaoe.
Chips akamlisha
Watuambia hivyo tu. Sio wanatuambia masuala ya chips. Sisi walaji chips bwana.
Mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Nadhani wengi kikosi cha Yanga mlikuwa mnakijua, ambapo ilikuwa Yanga na mapungufu kwenye ushambuliaji, lakini sasa hivi Yanga kwenye ushambuliaji tuko vizuri. Kuna Tariq Sefu mchezaji mpya kafunga goli leo, nadhani mmeliona goli zuri kabisa, lina utata wote, ni mchezaji mpya.
Wenyewe kwa wenyewe baba. Mfukoni ukinisearch tunauona.
Kwa hiyo mwaka mpya tunaanza na wachezaji wapya wanaanza kufunga magoli. Kuna Tariq Sefu, kuna huyu anakuja Ditram Nchimbi, naamini tarehe 4 na anaweza kawaweka. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana hamu ya kuwaweka Simba.
Kutoka Gor Mahia.
Kuna yule striker kutoka Gor Mahia kule, yule ndo hatari zaidi.
Bwana
Ukipiga cross mbili moja mnaokota kwenye nyavu.
Yaani yule
huyo mdogo wake Drogba.
Mtaalamu yule ana undugu na Didier Drogba
Ameniwaambia tu Simba, mdogo wake Drogba ameshatua hapa Tanzania, ameshadondosha wino Yanga.
na ameshakula mkataba.
Tarehe 4 mtambebea wapi nyinyi Simba?
Hivi mimi nakwambia Simba hawatoki.
Mbona mnanitaka lawama? Mbona mnanitaka lawama? Mdogo wake Drogba, wewe utamkaba.
Ndio maana Simba, hata wanawake zao wanajiuza bure mtandaoni, wamesema juzi.
akiwepo
Akiwepo yule mmoja anasema anataka kumpa Kagere bure. Si bora nipe mimi tu kuliko kumpa Mnyarwanda yule.
Menina.
Unaona bwana? Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo? Nasema hiyo kwa sababu mimi ni Mtanzania, yule ni Mtanzania. Hiyo anasema yeye ampe bure, yule kwanza mbovu yule. Mbovu unaona kabisa alivyo, upepo ushakata.
Mzee sio mbovu,
Kwa bora si vijana wenyewe, sio na nane bure.
Kagere mzee. Kagere mzee.
Kwa kifupi niseme hivi, Simba tarehe 4 kama huwezi kushangilia mpira, una pressure, usije uwanjani, wewe kaa nyumbani, shangilia kwenye TV.